Kwa majina naitwa Steve Kipepeo. Niko na umri wa 32 years, naishi mtaa wa South B na nimezaliwa hapa Mukuru Kayaba, na mimi ni social worker. Mimi ni mentor na pia ni mwalimu, lakini mimi nafundisha vijana sana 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 wavulana, jaribu kuwafundisha mambo ya hedhi, kuonyesha vile ni muhimu kama vijana tunafaa kujua zile mashida wasichana wanapitia wanapofikia umri wa kupata hedhi. Nikitoka hapa ninazunguka mtaani nafanya home visit. Kuna wale watu natembeleanga huku, kuna watu walemavu, wamama walemavu, wamama wako na wazazi walemavu. Kuna wale tunasaidia pia na information. Juu watu wengi hapa chenye wanakosa ni information. Nilipokuwa mkubwa nikaanzisha shirika inaitwa Kipepeo Mentorship na nikaileta hapa mahali nilipozaliwa hapa Mukuru, na nikawa nazunguka mashule naongelesha watoto na wa inspire about life.
Mambo? Mko na always pad za wasichana?
Na nilipokuwa mdogo nilikuwa naona tukiwa shuleni kuna wasichana walikuwa wanakuja darasani na hawakuwa na zile vifaa vyenye wasichana wanafaa kutumia wakati wanapokuwa na hedhi. Walikuwa wanatumia, wengine walikuwa wanatumia nguo, wengine walikuwa wanatumia hata cottons, na hata pia walikuwa wanatumia sponge, zile godoro. Sasa wasichana walikuwa wanakuja shule, akikaa chini unapata ile damu imetokea kwa nguo yake. Mwalimu naye badala ya kumsaidia alikuwa anafukuzwa anaenda nyumbani. Msichana anakaa nyumbani kwa wiki moja hajakuja shule. Tunapotokea mtaani kuongelesha vijana, kwanza hutushangaa sana.
Unaogopa?
Unajua unapotolea kijana ama mvulana pad, menstrual pad ama hiyo menstrual cup, kwanza anakushangaa kwani shida yako ni gani, juu mwanaume unafanyia nini menstrual cup ama menstrual pad? The first reaction waga wengine watakuangalia, wanajaribu kusikiza unasema nini, wanakuambia, ukijaribu ku engage wanaondoka, wanakuambia ni maneno ya wasichana na sisi hatutaki.
Hiyo story hata si wanaume hatufai kuingilianga.
Kwa hivyo hujainunulia msichana wako?
Ah, mimi siwezi nunua.
Mm.
Ni jambo linalofaa kukubaliwa na wanaume ili waweze kufunzwa mengi na hata kuwaelimisha wanaume wenzao.
Hawa wasichana tunaishi nao ni madada zetu, pia ni wazazi wetu na pia ni they are our girlfriends. So ni muhimu sana kuelewa msichana na kile anapopitia.
Kuna hii ingine hapa ina collect damu hapa, alafu msichana anaenda kama ni kwa choo anatoa, alafu anamwaga kwa choo.
Saa kama umesema hii menstrual cup ikifika kwa short call wanaendanga wanaitoa kwanza ndo nini?
Hii cup haiwezi affect kwa sababu pale kuna shimo mbili. Hii inaingia kwa ile shimo ile iko cervix pale, na unapoenda kwa choo ndogo inapitia kwa ile urethra.
Imekuwa jambo la wazi, si kama awali ambapo ilikuwa jambo ambapo hatungeongelea na vijana ama na wenzetu hata kifamilia. Sasa tumezidi kuelewa hedhi na jinsi ambavyo wasichana katika jamii tunaweza kuwasaidia katika kuelewa mwili wao.
Kuna zile dini wa kabisa huwezi ongea mambo ya hedhi, haikubaliki kabisa. Na pia kuna zile kabila na pia tradition, culture and tradition pia haufai kuongea mambo ya hedhi. So tunapofanya hii shughuli, lengo letu ni kuona tume break taboo. Mufurahia sana nikipata message, mtu ananitumia message ananiambia kile kikombe ulinipa kinisaidia sana, na saa hii ninaendelea na shule, si miss classes because of kukosa menstrual solution. Siku hizi at least nafurahianga sana hata ninapotembea supermarket nakutana na wazee wanapofanya shopping wananunulia wasichana wao ameweka pads pale ndani. Nafurahia, naona at least sasa wanaume wameanza kupata courage ya kuweza kuongea about menstruation, kuweza kuongea na wasichana wao.
Na pia vijana wao nyumbani na kuwasaidia.